Hapa tutapiga story, tutafahamu vingi kupitia yeye, lakini pia kuna watu ambao wamezungumza kuhusiana na swala la harusi ya binti yake. Wengi sana wameongea vingi. Niko naye hapa Amina Vikoba, tutapiga naye story.
Ndio.
Ila bwana, acheni masiara, si wakikala mule ndani leo kabaruza kabaruza kabaruza.
Mdoza.
Subiri kwanza mama, tuanzie hapa. Shikamoo.
Marahaba.
Mzima.
Niko fresh.
Wanasema umekuwa, hongera.
Asante, nashukuru Mungu. Yaani ukifikia kitendo cha kuozesha pia kushukuru Mungu. Maana kuna watu wamezaa nyumbani.
Kwa maana ipi yani?
Watu wamezalishwa nyumbani, wamekaa na mikomo yao, hata kuolewa hawajawahi kuolewa.
Ah, mama, mbona msima wengi?
Inategemea hiyo sasa, hiyo bahati yako.
Mbona mimi nimenikuta hivi?
Hilo tayari hilo chukua.
Niondoke nalo.
Nenda nalo hilo, utaishi nalo.
Nitakaye kufanya interview, nimeshaambiwa nimezaliwa nyumbani na hamna.
Kwani wewe umezaa nyumbani? Ah, sasa tuendelee.
Sawa bwana. Tuianzie harusi ya binti yako, alafu tutakuja kumzungumzia Siwa Kikala na vituko vyake na vitu vyake anavyovifanya. Kwanza imekuwa na sintofahamu kubwa, kila mtu amezungumza la kwake. Tuliona ngoma alikuwa akitoka Mwali, sio?
Mwali alikuwa na Neema.
Okay.
Alikuwa na jamani huyu kalogwa.
Ilikuwa ni ya kabila gani? Na alondoka na hajavaa nini ile inaitwa?
Hajapigwa kamba ya hapa.
Hajapigwa kamba ya hapa. Inaitwaje ile?
Bima ya afya.
Bima ya afya. Hajapigwa bima ya afya.
Ile ilikuwa ngoma, namtoa ngoma, lakini kulikuwa kuna mchumba alishaleta barua.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kumtoa ngoma, mchumba akaleta mahari. Bi harusi akata na Neema Kigamboni, huku nyumbani mchumba akaleta mahari. Kwa hiyo tukaona tuliunganisha moja kwa moja. Mpaka naona shida tena kumaliza ngoma, jamani ndio yule bi harusi yule mwali anaolewa. Kwa hiyo Mungu ameninusuru inshallah. Na nilifanya ngoma kwa ukubwa kama send off, basi ilipita moja kwa moja inshallah.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wakijiuliza sana, inakuwaje ngoma mitandaoni na kati zamani wanasema ngoma mtu akichezwa inakuwa siri, si ya kuweka mitandaoni.
Asili si mambo ya ndani. Mambo ya ndani yale hatukuingia mpaka ndani. Ila pale nje kuonyesha kama sisi mila zetu moja mbili tatu watu wanaambizana.
Okay.
Ila ndani hatukuonyesha mambo ya ndani, ila lazima tuonyeshe ile kama utamaduni bado upo. Hata wale ambao wanadharau utamaduni wafanye.
Okay. Sasa imekuwa mshangao mkubwa kutokana na wewe ni star na bado unaelekeza unafatisha zile tamaduni.
Ndio maana yetu kubwa. Ndio.
Wengi huwa wakishafika kwenye ustaa basi kuna baadhi ya vitu wanaviacha. Nini hasa umeamua kufanya?
Ndio balaa.
Umeamua kuonyesha tamaduni sasa, kwamba jamani, mimi na ustaa wangu lakini tamaduni zangu bado nazifanya.
Ndio balaa wanayopata siku hizi. Yaani ndio maana unaona mambo hayaendi, mambo yanawavurugikia kwa sababu wamedharau tamaduni zao. Kwa hiyo mimi nitaka nifanye vile ili watu wajifunze kwamba tamaduni bado zipo na tunatamba nazo vile vile. Na bado ziko vizuri tu.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye kujifunza, kuelimisha watu na pia kumfanyia binti yangu, Mwenyezi Mungu ameniletea baraka ya ndoa, nimemfungisha ndoa.
Sawa sawa. Kuna ile kauli ya watu walikuwa wakizungumza, mbona binti yake ameolewa ndoa ambayo haijaeleweka? Mwanaume ni Mkristo, mwanamke ni Muislamu. Nini kinaendelea? Hebu tufungulie hii hapa.
Kiendelee nini? Ile si ndoa?
Ipi?
Ndio maana watu wakipendana Muislamu na Mkristo wanatakiwa wakaoane bomani.
Okay.
Wameshaoana bomani, wale ni mke na mume.
Na mume ndio
Ila baadaye watakapokaa kutulia wenyewe watajipanga vizuri, watafunga ndoa ya dini moja wapo.
wataamua sasa nani aende wapi, nani aende wapi.
Lakini kwa sasa kwanza wale ni mke na mume.
Okay.
Na ndoa hiyo tu. Mwingine anaongea hivyo hata hiyo ya bomani hajaipata.
Ya bomani hana, ni kweli.
Hana hajatoa barua wala message.
Ni kweli.
Anabwabwaja tu.
Ni kweli.
Kwa hiyo tushukuru hata ile walopata.
Ni kweli. Natamani wafafanulie kitu. Wengine wanasema hiyo sio ndoa. Ndoa ni ya halali ni ile ya dini ya Kikristo na ya Kiislamu na ndio inayojulikana kwa Mungu.
Hiyo ndoa kwa Mungu inajulikana Kristo na Kiislamu, lakini hiyo tayari ndoa ni halali. Kwamba yule ni mke wake wa haki zake zote.
Okay.
Unanielewa? Serikali inajua yule ni mkewe. Kwa hiyo hiyo ambayo Kiislamu na Kikristo itakuja itafanyika, lakini tayari yule ni mke wa mtu. Pale mwanaume anaweza mtu amvamie yule mwanamke, ndio atajua sasa kama yule ni mke au sio mkewe.
Hapo hapo.
Lazima yule mtu atajitokeza kama huyu mimi ni mke wangu, nimemuoa. Serikali na vyeti vyao amepewa. Kwa hiyo mengine tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi naendelea kuomba pia yatatiki baadaye.
Sawa sawa. Ikitokea mkwe anatamani mwanao abadilishe dini aingie kwenye Ukristo, uko tayari kwenye hilo?
Hilo silihitaji.
Okay. Utamani kabisa kwenda.
Hapana.
Kwa nini? Au kutokana na vitu ambavyo ulishawahi kupitia.
Ya, silihitaji. Hapana, simaanishi hivyo, ila silihitaji hilo. Natamani tu mkwe yangu yeye aje huku.
Okay.
Yeah.
Wanasemaga mwanamke hana dini.
Hizo zi sentence tu. Sentence unajua somo letu tunga sentence kwa kutumia herufi A.
Ndio hizo
Lakini mwanamke ana dini yake na amezaliwa kwenye dini. Kwa hiyo hiyo ni dini ya mwanamke ipo kabisa.
Sawa sawa. Ikitokea na mwanao naye yuko tayari kwenye hilo, nini hasa utamwambia?
Hawezi kuwa tayari kwa sababu tayari nishaongea naye sana.
Okay. Piga naye chini.
Nimekaa naye chini nikamuelewesha kila kitu.
Na ndio maana hata harusi ya kufungwa bomani haikuwa shida kabisa.
Ni bora afunge bomani mara 100 kuliko kanisani.
Sawa sawa. Ila anasema ni ndoa ya mkataba ambayo ina miaka fulani. Ikiisha hiyo miaka kila mtu anaenda kwake.
Hapana, ya moja kwa moja mbona hiyo?
Okay.
Mimi ndo nilikuwa pale nimeshuhudia, sijawahi kukutana na hiyo ndoa.
Watakapoamua wao sasa kuachana.
Ya moja kwa moja ndoa hiyo.
Okay. Sawa. Nini ambacho unaweza ukamuhusia binti yako? Ulishawahi kuingia kwenye ndoa, ukakutana na changamoto, ukatoka, umeingia tena kwenye ndoa nyingine. Nini unamuhusia?
Namuhusia uvumilivu, ndoa ni uvumilivu. Hakuna zaidi ya kuvumiliana. Wamekutana, kila mtu ana meno yake 32. Kila mtu ana tabia zake. Tabia za huku haziwezi kuwa za huku, kwa hiyo wakae washare, wakoae kitu kimoja. Kwa hiyo avumilie tu mwanangu. Aseme papa papa papa, ndoa itamshinda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akae avumilie.
Sawa sawa.
Basi ndio nilichomwambia.
Sawa. Nataka pia tumzungumzie Siwa Kikala na vituko vyake na majambo yake. Bwana, moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana tumekivutia ama kimetufurahisha ni baada ya kuona binti Msumi anaondoka.
Watu
Natamani nisikie Kalaba aondoke.
aondoke aende bwana wewe. Sasa wewe ufurahi. Akae hapa afanye nini?
Kalaba aende.
Na joka lake
Hatuna haja naye kwenye nyumba ya familia.
aondoke Msumi. Yaani bibi analoga.
Bibi hana haya.
Bibi analoga jamani.
Ulishawahi kukutana na vitu kama hivyo?
Katika maisha ya watu wapo mbona? Wachawi tunaona tunaishi nao, afu tumwazoea vile vile.
Ilishawahi kukukuta ukarogwa dhahiri shahiri na ukajua kabisa?
Wewe mimi kuniloga unipange, ujipange kuniloga mimi.
Au usiniambie. Na hao unaendaga na kuendaga Dulla Makabila?
Mimi nakwambia sina pa kwenda, mimi nina kalama yangu kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Mimi ukiniloga na unanijia ndotoni kama ulivyo. Yaani naletewa 1 2 3 4 5 6 7 huyu hapa kaka mtangazaji tu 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 na kufanyia Asubuhi nachukua simu na kupigia ndugu yangu, hebu taratibu.
Mimi tena nikuroge. Wewe ndio umefikia hatua hiyo ya kuroga Dulla.
Taratibu taratibu nakata ngwe. Utabaki kajuaje kajuaje. Mimi sio mogeki ovyo, namshukuru Allah.
Okay. Ilishawahi kutokea mtu anataka kukufanyia hivyo ukapata hiyo miracle ya kumuona?
Naona ndoto zote mimi naona, naangalia tu wanachekesha.
Usiniambie. Na unawaambia.
Naletewa wote. Nawapigia simu wengine siwapigii na waacha tu, naona kama wanacheza.
Okay. Sawa.
Unajua nafasi ambazo tumezipata ni Mwenyezi Mungu ametuweka hapa. Kwa hiyo watu wataka kutupambania watushushe. Sio kweli, Mungu ndo amekuweka hapa, atajua yeye nitashuka lini.
Ni kweli.
Tukishuka inshallah riziki zetu zimeisha. Kwa hiyo wewe unahangaika, unapoteza muda wako.
Unapoteza muda wako. Hujui mwenzio kapewa karma gani.
La ila ila mimi sikuomba kwa Mwenyezi Mungu hivyo. Nimesema tu kawaida Allah naomba na Mungu akanipa.
Nipe na sawa sawa. Nataka tuwaambie neno wale ambao wanahangaika kumshusha Siwa Kikala pale alipo. Nini unawaambia?
Kwa kweli wanapambana sana, watashindwa. Hizo hela mnazohangaika nazo bora mkanunue matofali au mnunue mayai ya kuchemsha.
Okay, sawa. Tumalizie na hili. Hili la mwisho. Tumzungumzie Mashavu. Kaingia kwenye ndoa baada ya kugundua naye ni mke wa pili, fujo mtiti. Binti, kuna namna hujazungumza naye?
Yaani kusema kwa Mungu
Au vya kurithi vinazidi? Inawezekana pia.
Mashavu mimi sasa toka mwanzo yule hafai kuolewa, ni bado.
Bado anakuza.
Sasa mtakuja kunielewa baadaye. Pale hamna kitu. Yaani ile ndoa ni inalegalega.
Okay, hapo Siwa, umepokeaje taarifa ya Kobisi baada ya kubaka?
Bado ndo yake?
Kwa kweli sijapendezewa. Yaani mimi si wakala, sijapendezewa. Na mabaya yangu na wagewage wangu, lakini swala la kubaka sio jambo zuri. Mwenyewe katunza usichana wake, hebu fikiria. Mpaka dakika hii kenda kuchona ile jibaba kweli?
Ulihisi shida ni ya Kobisi ama mke wake ambaye itakuwa alikuwa anamnyima?
Bwana wake naye pia anaekaeka kote kote. Kote kote.
Mi Dasiwa nataka tuzungumzie issue ya Dulla. Wengi wamekuwa wakimsema Dulla kwamba anakodi magari kwa ajili ya kujionyesha mitandaoni.
Ana wazimu. Ya kodi ili weje?
Nena jambo, nena jambo, nena jambo.
Akodi ili iweje? Magari yake ananunua na anapenda magari.
Wanasema ana
Yaani kama mtu kila unajua kila mtu ana kitu anachopenda. Kuna mtu anapenda saa, kuna mtu anapenda viatu, kuna mtu anapenda kuvaa. Yaani umwambie kitu. Anaweza akavaa nguo ya ndani imechanika lakini ya nje kavaa vizuri.
kapendeza vizuri.
Umenielewa sijui? Kuna mtu anapenda tu kujipodoa. Umenielewa?
Huyu haendi sehemu bila makeup usoni.
Dulla anapenda magari. Ndio hobi yake, anapenda magari. Magari ananunua. Kodi kwa sababu gani? Yaani kwa nini anachofanya kodi nini?
Wanasema anakodi ili apige nayo picha.
Kwani kazi hafanyi? Kwa sababu gani kazi hafanyi?
Waja. Alafu ni wasanii wenzie hao na mastaa wenzie.
Hapana, ataanza kuwekea na kadi zake kabisa pale mbele mzioni.
Inabidi afanye hivyo.
Ataweka na kadi zake, Dulla magari ananunua. Na hana muda huo wa kukodi, hana muda huo wa kukodi.
Sawa sawa.
Anatafuta na anafanya kazi mchana na usiku, halali mchana na usiku anapiga kazi, kwa nini asipate kipato?
Wengine wanasema nyanga pia zinachangia zile anazozipiga.
Nyanga za nini? Wapige na wao nyanga tuwaone.
Ah, ma ma ma
Wapige na wao, si wapo wataalamu humo, wapige, mbona wao hawapati kuja?
ma ma ma.
Wapige na wao. Ukiona mwenzao apiga nyanga kafanyikiwa, naye piga nyanga kama rais hizo nyanga.
Si ndio inaenda kwa bahati.
Ndio nasema sasa, ukiona hivyo sio nyanga, huyo ni Mungu.
Unaweza ukapiga nyanga usibahatike.
Yaani umeelewa?
Sawa.
Yaani ukiona tu hivyo jua huyo ni Mungu mwenyewe, sio nyanga. Sababu kama nyanga wanapiga sana nyanga, mbona haziwi? Anapata Dulla.
Inabidi tuelekeze kwa mganga wake.
Waganga ndio hao hao.
Waganga.
Waganga ndio hao hao.
Sawa, nena jambo na mashabiki zako unawaambiaje?
Mashabiki zangu nawapenda sana, muda sio mrefu jamani, Mvuje inaendelea. Na hapa nitafanya audition kwa ajili ya wasanii, nitaita wasanii, watu wengi wanapenda uigizaji, wengine wanajua, wanapambania ndoto zao.
Kazi yako ile ambayo unapost.
Kwa hiyo nitawaita kwa ajili ya audition. Baada ya hapo nitawatangaza kwenye usiku wa Mvuje washindi 20 nitakaofanya nao kazi. So kuna fomu zitauzwa, inabidi mnunue hizo fomu kwa ajili ya kupambania ndoto zako.
Kwenye ile kazi yako mpya.
Hakuna atakayekuja kupambania ndoto yako zaidi ya wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Sasa wewe kaa ndani. Mungu nione ndani huko. Toka nje, njoo tufanye audition, tufanye kazi pamoja.
Sawa sawa.
Allah atasikia kilio chako, utatoka. Sisi tulianza kuhangaika hivyo hivyo. Tulipambana wewe, sasa tunaonekana.
Sawa bwana, mimi niseme asante sana.
Thank you so much.
Ah, umezungumza Kiingereza?
Kwani Kiingereza kina shida gani?
Ah ah, siwa bwana, siwa bwana.
Na ugomvi na Kiingereza? Si international language.
Siwa bwana, siwa, nena jambo kwa Kiingereza kidogo.
International language.
Ulipanda basi la njano au ndio hivyo?
Miaka hiyo tunasema sisi mabasi ya njano ilikuwa sema kuja juzi hapa.
Kwa kipindi hicho hamna.
Kipindi cha mabasi ya njano hamna, lakini mimi nakwambia la saba langu mimi form 4 sasa hivi.
Usina pia.
Hauna unanichekesha.
Ah, sasa niambie leo upo kwenye shughuli ya Fatuma Kitasa kwa Kiingereza.
Today I'm here Kitasa shooting.
Where? Ah ah.
Shooting. Hey, today I'm here Kitasa faction.
Baba you wewe. Ah ah.
Hey.
Ah ah.
Today I'm here Kitasa faction.
Ah ah.
Hey.
Irudie.